Ya, tumeshapoa.
Zungumza na wanahabari ni wapi ambapo mlikwama mpaka mkapata adhabu ile. Karibu.
Ya, kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu tumemaliza salama, na pia nichukue nafasi hii kuwapongeza wenzetu Simba kwa matokeo ambayo wameyapata. Kiukweli ni kwamba Simba walitumia nafasi vizuri na walitumia makosa ambayo tuliyafanya, na kama mnakumbuka tulikuwa na game plan ambayo tulikuwa tumejaribu kuitengeneza, kuiendeleza ile ambayo tulikuwa tumeifanya katika last match, lakini tuliona within 5 minutes imefeli, tukajaribu kurudi katika mfumo wa kizamani, lakini bado katika uchezaji wetu tumeweza kuruhusu Simba kuweza kudominate mpira na kuweza kutumia nafasi ambazo wamezipata.
Naam.
Kwa hiyo ni makosa tu ya kiufundi, ya kiulinzi ndio yanasababisha kufungwa magoli mengi kiasi hicho. Lakini hata hivyo tumejitahidi kidogo, kipa amejitahidi kidogo, pengine ni kwa zaidi ya hayo. Na Simba wako katika ubora wao, wamecheza, wamepata na wachezaji wengine ambao walikuwa hawajacheza, wana fighting spirit. Kwa hiyo imewaboost wakapata matokeo. Basi nadhani hakuna kingine, ni kujipanga tu kwa ajili ya kuangalia michezo mingine. Lakini niseme tu kwamba game ilikuwa kwetu sisi haikuwa game kama vile ambavyo tunavyocheza kawaida yetu.
Asante mwalimu. Karibuni kwa maswali. Karibu.
Mwalimu, tulitegemea wengi kwenye mchezo huu mtakuja kucheza power play mingi, lakini tumeona open play imekuwa kubwa, mmecheza game kupishana na Simba toe to toe. Ningependa kufahamu nini kiliko confident hasa kuja na game plan hii.
Tulikuja na game plan ambayo tulikuwa tumecheza karibuni mechi mbili zilizopita, lakini tuliona imefail kwa sababu tulikuwa tunawapa nafasi ya kuweza kudominate. Kwa hiyo tulikuwa tunafika late kwenye kufanya marking. Sasa na mtu ambaye anajua kukaa na mpira, ukichelewa kumpa harassment, matokeo yake anatumia vizuri zile nafasi ambazo zinakuwa created. Kwa hiyo sisi tumezitengeneza nafasi, yani tumezizembea kuziziba nafasi ambazo zilikuwa zimetengenezwa. Tumekuwa na uzito kidogo katika kurekebisha pale ambapo kosa linajitokeza. Utakuta tunapoteza mpira pengine katikati, lakini kutafuta namna ya kurecover ule mpira kuja kwetu tena, tunakuwa tunajisahau, matokeo yake tuna create gap, wanapitisha, wanapata magoli mengi kiasi hicho. Kwa hiyo ndio ambavyo Simba ametumia advantage ambayo sisi tulifanya makosa mengi sana.
Karibu.
Mwalimu, matokeo haya mabaya, hii karibia mechi ya 4 mfululizo kupoteza, pengine yanakuweka wewe katika wakati gani?
Hadi matokeo hiki sisi kama nilivyosema toka mwanzo ni matokeo ya mpira na inatufanyisha tunakosa confidence, lakini sasa huwezi kukimbia vita, lazima upambane. Na niseme tu kwamba bado tuna changamoto kidogo ya squad, kwa maana ya kwamba tuna wachezaji karibu ukiangalia ni wale wale kila siku, na wengine tunatarajia wakati wote wanaweza kumaliza mafunzo yao wakaungana na timu, kwa hiyo tukawa na timu iliyokuwa imekamilika. Kwa sababu sasa hivi juzi tumecheza mechi ngumu na Azam, tumetumia a lot of energy. Ukiangalia leo watu kama hawakuwa na energy ya kutosha. Sasa inawezekana tulikuwa na fatiki kwa mbali, lakini sio sababu, kwa sababu tuliweza kuitoa tukacheza. Lakini kikubwa ni kwamba makosa tuliyofanya ni kwamba tumekuwa na kuwapa nafasi kubwa ya kuweza kucheza.
Swali la kumaliza. Asante mwalimu.
Au bado mwingine ana swali lingine?
Yes.
Dizo Kliki kutoka Sport Extra. Mwalimu, kipindi cha kwanza na cha pili kulikuwa kuna tofauti hasa kwenye upande wa ulinzi na namna ambavyo uliweza kuwazuia kwa kipindi cha pili. Kipindi cha pili ulionekana kuwa bora zaidi. Ni kipi ambacho uliwaambia vijana wako kwamba ni sehemu zipi ambazo wanaweza wakazuia ili wasiweze kufungwa mabao zaidi, ili na ninyi muweze kupata ushindi kwa nafasi ambazo mlikuwa mkizitengeneza?
Ya kwanza kabisa tuliwaambia magoli matatu mpaka sasa tumefungwa ni mengi sana kwa standard ambayo huwa tunacheza. Kufunga magoli matatu ni mengi. Kwa hiyo tuhakikishe kwamba hatuwezi kufunga magoli mengine ya ziada. Na nikawaambia wazi kwamba tukilegea zaidi tunaweza tukafunga magoli zaidi ya matatu. Kwa hiyo tukajaribu kurudi kwenye mfumo wetu wa zamani. Tukaweka na ule wa kawaida tu 4-4-2. Na tukaongeza nani kidogo, lakini still bado kwa kuna nafasi tulikuwa tunawaachia wanakuja. Nadhani kama kuna mara moja mbili zimegonga posti pale. Kwa hiyo ni makosa nadhani pia na experience kidogo ya ile confidence ya kuwa na mpira. Wenzetu tofauti, wakiwa pata mpira wanakuwa na confidence, anakuwa na option ya watu wengi wanamsupport. Sasa sisi bado ile experience ya pamoja haijatengenezwa. Wenzetu na labda mwaka wa pili wa tatu sasa wanakuwa na the same team. Sisi tunakuwa tunaibadilisha team inakuwa ina change. Kwa hiyo ule mwendelezo unakuwa ni mdogo kwa sababu combination ya kuweza kufahamiana inatakiwa ukae mrefu ili muweze kucheza vizuri. Sawa.
Asante mwalimu.
Alright.
Hey, mkimbizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.